Umri ulionao sio sababu ya kukufanya usiwe na mchango mkubwa katika kitu chochote unachoweza kukifanya. Unaweza ukawa na umri mdogo lakini ukawa na mchango mkubwa katika kitu unachokifanya. Lakini pia kuna mtu anaweza akawa na umri mkubwa lakini asiwe na mchango wowote katika jamii fulani. Katika kisa hiki ninachokwenda kusimulia leo, nitakwenda kuthibitishia kauli hii. Lakini kabla ya kuanza kusimulia kisa hiki, hebu pause video yako, shuka hapo chini ya video yako, bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata visa vingine vizuri kutoka 77 Ministries. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 1828 katika mji wa West Wilton nchini Marekani, Bwana Samuel na mkewe Rebecca walibahatika kupata mtoto wao wa kwanza wa kike ambaye walimpa jina la Anna. Annie Rebekah Smith ndiyo story ambayo ninakwenda kukusimulia leo. Alizaliwa katika mji wa West Wilton nchini Marekani akiwa ni dada wa kijana mmoja maarufu katika kanisa la Adventista wa Sabato kwa jina la Uriah Smith. Annie Rebekah Smith alimzidi mdogo wake kwa umri wa miaka 4, lakini pia alizidiwa kwa umri wa miezi 4 na mwanamke maarufu katika kanisa la Adventista wa Sabato aliyeitwa Ellen G. White. Familia ya Annie walijiunga na kanisa la Kibaptisti wakati Annie akiwa na miaka 10, lakini mnamo mwaka 1844 waliondoka katika kanisa la Kibaptisti na kujiunga na movement iliyokuwa inaitwa Millerite Movement, waliokuwa wakitangaza kwamba Yesu angerudi mnamo tarehe 22 Oktoba mwaka 1844. Kwa bahati mbaya, usiku uliotegemewa kwamba ungekuwa ni usiku wa kuwakomboa wanadamu kutoka kwenye dhambi ulikuwa ni usiku wa kukatisha tamaa. Wakati ambapo kundi hili lilitarajia kwamba Yesu angekuja duniani na kuwaokoa kutoka katika dhambi na kuwapeleka mbinguni, lakini kwa bahati mbaya tukio hilo halikutokea. Ndipo wengi wao wakakata tamaa na kurudi nyuma na kuiacha imani, lakini wachache wao wakabaki. Kutoka idadi ya watu 50,000 mpaka kufika idadi ya watu 50 tu. Miongoni mwa watu hao 50 wachache waliobaki, Annie pamoja na familia yake walikuwa miongoni mwa watu walioendelea kushikilia imani yao. Walipojifunza vizuri kujua ni wapi walipokosea, wakagundua ya kwamba tarehe 22 Oktoba mwaka 1844 unabii ulikuwa sahihi ya kwamba kuna jambo kubwa lingetendeka, lakini jambo lililotabiriwa katika kulitafsiri walikosea. Badala ya kutafsiri ya kwamba Yesu angeingia patakatifu pa patakatifu mbinguni, wakatafsiri ya kwamba Yesu angerudi duniani. Ndiyo, ni kweli jambo kubwa lilitokea, lakini si lile ambalo wao walitarajia kwamba litatokea. Basi wakaendelea kuwa na imani ya kwamba kuna siku Yesu atarudi kuwachukua kutoka duniani na kuwapeleka katika makao matakatifu. Lakini kwa bahati mbaya, Annie alipokuwa akiendelea na maisha, imani yake kidogo ilipungua. Aliamua kujikita sana na mambo ya kiulimwengu, akapenda sana sanaa, alipenda sana kuchora, alipenda sana kuimba, alipenda sana kuandika mashairi. Hata alipokwenda shule, alikwenda shule kusoma mambo hayo. Alikwenda kusoma katika shule za seminari katika mji wa Boston, na wakati fulani alipokuwa katika muhula wake wa mwisho wa kumalizia masomo, siku moja alipokuwa akichora alipata shida ya macho. Macho yalishindwa kuona vizuri na alipata hii shida, alishindwa kuona ndani ya miezi 8 mfululizo. Alipokuwa shuleni Boston, familia yake ilikuwa mjini West Wilton. Katika mji wa West Wilton, siku moja alitembelea mhubiri mmoja mashuhuri wa Kiadventista aliyeitwa Joseph Bates. Siku hiyo Joseph Bates alipofika West Wilton, aliamua kufika nyumbani kwa kina Annie Smith. Alipofika nyumbani kwa Bwana Samuel Smith, mama yake Anna aliyeitwa Rebecca Smith aliyemsimulia mikasa yote ambayo binti yake alikuwa anakutana nayo kule shuleni. Joseph Bates akamwambia Rebecca kwamba mwambie Annie aje ahudhurie katika kanisa la Elizabeth Temple, maana ndani ya siku chache zijazo nitakuwepo Boston katika kanisa la Elizabeth Temple nikitoa huduma. Mama alifanya kama ambavyo Joseph alimwambia, alimtumia ujumbe binti yake ya kwamba anaomba ahudhurie katika ibada ambayo itakuwa ikiongozwa na mzee Joseph Bates. Annie alikubali. Na ilipofika siku ambayo kesho yake ndipo Annie alipaswa kwenda kwenye ibada, Joseph Bates pamoja na Annie Rebekah Smith waliota ndoto zilizofanana. Ndoto ilikuwa hivi: wakati ibada inaanza, wakati wakiwa wamesimama kuimba wimbo wa kufungua ibada, kanisa lilikuwa limejaa, lakini nyuma ya kanisa karibu na mlango kilikuwa kimebaki kiti kimoja kitupu. Mara wimbo ulipomalizika kuimba, wakati Joseph Bates anasimama ili kuanza kutoa hotuba, ndipo akaingia binti mmoja akakaa katika kile kiti kilichokuwa kimebakia, ukumbi mzima ukawa umejaa. Joseph Bates kesho yake alijiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye ibada na akaenda kwenye ibada. Kule aliko Annie Rebekah Smith alijiandaa pia kwa ibada, akaanza safari ya kwenda kwenye ibada. Kwa bahati mbaya, alipokuwa akielekea kwenye ibada alipotea njia, na katika harakati za kutafuta njia sahihi akajikuta amechelewa kidogo wakati wa ibada. Wakati anapoingia tu ibadani ndipo Joseph Bates alikuwa akisimama. Joseph Bates alipoliona ile tukio akaikumbuka ndoto yake ya jana, na baada ya kukumbuka ndoto yake ya jana akaahirisha somo alilotaka kuhubiri, akaanza kuhubiri somo la patakatifu pa patakatifu. Mara baada ya ubiri, Joseph Bates alimfuata Annie akamsalimia, akamwambia, naamini wewe ndiye Annie Rebekah Smith, mtoto wa Samuel Smith. Annie akashangaa ya kwamba ilikuwaje alimfahamu. Joseph akamwambia, nimekuona jana katika ndoto. Tukio lililotokea lilikuwa hivi na hivi na hivi. Basi Annie alishangazwa sana na mfululizo wa matukio ya ile ndoto, kwa sababu pia yeye mwenyewe alikuwa ameota ndoto ya namna ile ile. Basi alipoona mfululizo wa matukio hayo na namna ambavyo mafundisho yalikwenda, alivutiwa sana na akaamua kujitoa upya kwa Yesu, akaamua kuwa mtumishi wa Injili. Annie alianza kutunga mashairi na kuandika makala mbalimbali na kutunga nyimbo yaliyohusiana na Injili. Na baada ya mwezi mmoja alitunga shairi moja ambalo lilimfikia Bwana James White kule katika nyumba ya uchapaji ya Kiadventista. James White alipoliona ile shairi alivutiwa sana, akamtumia ujumbe mara moja Annie ya kwamba aje amsaidie katika kazi ya uhariri pale katika nyumba ya uchapaji ya Review and Herald. Wakati huo Annie alikuwa binti mdogo tu na akaitwa kwenda kufanya kazi ya uhariri katika nyumba ya uchapishaji. Annie alikataa kwa mara ya kwanza kwa sababu alisema ya kwamba alikuwa na matatizo ya macho. Na wakati huo huo alikuwa ameishaitwa katika kazi kama mbili hivi za ukufunzi, lakini pia alikataa. Mara hii alipokataa, James White akasisitiza kwamba njoo pamoja na tatizo lako. Basi Annie Rebekah Smith akajipanga, akaenda mpaka Review and Herald, na mara tu alipofika kule tatizo lake la macho likaisha, na kazi alipoianza kuifanya aliifanya vizuri, na kazi yake aliyoifanya katika nyumba ya uchapaji ya Review and Herald ndiyo iliyoacha jina kubwa sana, pamoja na umri wake mdogo. Ndio maana Annie Rebekah Smith anakumbukwa hata leo. Alifanya kazi kubwa sana. James White alimpenda, na familia nzima ya James White ilimpenda kwa sababu alikuwa ni mtu aliyejitoa na alifanya kazi kubwa sana yenye umakini, na watu wengi sana wakamjua Yesu kutoka kwa kazi yake. Alipokuwa katika nyumba ya uchapaji ya Review and Herald, Annie Rebekah Smith alikutana na bwana mmoja ambaye mimi namuita ni genius wa Biblia kwa jina la John Nevis Andrews. Huyu bwana alikuwa mtu mmoja aliyekuwa na akili sana, alikuwa na vipaji vingi sana. Moja ya uwezo mkubwa aliokuwa nao John Nevis Andrews, alikuwa ni mtu aliyekariri Agano Jipya lote kichwani. John Nevis Andrews na Annie Rebekah Smith wakakuza ukaribu, wakawa marafiki sana, na Annie akategemea kwamba siku moja wangeweza kuoana, lakini kwa bahati mbaya haikutokea hivyo. Jambo hili lilimuumiza sana Annie Rebekah Smith na likamfadhaisha sana. Katika nyumba ya James White palikuwa na wagonjwa wawili wa kifua kikuu. Wagonjwa wale walimwachia ugonjwa Annie. Annie akaanza kuugua. Mnamo mwaka 1954 Annie akarudi nyumbani kwao West Wilton. Alipofika kule alianza kupata matibabu ya maji. Aliendelea na yale matibabu kwa muda wa miezi 4, lakini hayakuonyesha kwamba yalikuwa na msaada sana. Ndipo Annie akamwambia mama yake kwamba mama, kuna kazi moja nataka niifanye kabla sijafa. Ninaamini nikishaimaliza kazi hii nitapumzika kwa amani. Mama yake hakuelewa. Ndipo Annie akaanza kazi yake ya kutengeneza vitabu, kitabu kimoja kilichokuwa na historia ya maisha yake pamoja na kitabu cha mashairi ambayo alikuwa ameyatunga. Aliifanya hiyo kazi mpaka mnamo mwezi Julai ambapo ndipo alimaliza kazi hii. Na mara tu alipokaribia kumaliza kazi hii alimwambia mama yake, mama, ninakwenda kumaliza kazi hii, lakini ninaamini ya kwamba mara kazi hii itakapoisha hali yangu itabadilika sana. Aidha nitapona ugonjwa huu au nitakufa. Badiliko moja kati ya hayo mawili lazima yatatokea. Mara baada ya kumaliza kazi yake, ni kweli hazikupita hata siku 10, hali yake ikabadilika sana. Ikabadilika kuwa mbaya, na akamwambia mama, kazi yangu nimeimaliza, naamini sasa nakwenda kupumzika. Tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 1855, hali ya Annie ilizidi kuwa mbaya zaidi. Annie aliugua zaidi, akalala kitandani, akamwambia mama yake asimwache. Wakaongea mambo mengi sana na mama yake katika usiku ule, usiku wa kuamkia tarehe 25. Na Annie alimwambia mama yake kwamba mama, kwa hali ninavyoiona sitakuwa na masaa mengi ya kuishi. Kwa hiyo nataka niongee na wewe mama yangu kwa mara ya mwisho. Usiku ule Annie na mama yake waliongea sana. Akamwambia mama yake, mama, nitakutesa leo, hautalala, lakini mara nitakapoondoka hakikisha unalala usingizi wa kutosha. Annie alitunga shairi lake la mwisho ambalo alisema, enyi wanadamu, msilie kwa sababu mimi nimekufa. Kwa nini mnalia kwa sababu ya mtu ambaye amepumzika kutokana na tabu na shida za ulimwengu? Lieni kwa sababu ya nyinyi mnaoishi katika shida. Alitunga shairi la namna hiyo ili kuifariji familia yake na waumini wenzake ili wasilie wakati yeye atakapokuwa amefariki. Basi ilipofika mnamo majira ya saa 10 alfajiri, mama yake anasema Annie aliomba amwagiwe maji kichwani. Alipomwagiwa maji kichwani, alisema tu ya kwamba nimechoka na hisi kulala. Annie akajilaza, na baada ya kujilaza akafumba macho akalala. Na ule usingizi aliolala ndio ukawa usingizi wake wa moja kwa moja. Alilala kama mtu anayelala usingizi. Hakuhangaika kwa ajili ya kukata roho. Alilala kwa amani. Kisa cha Annie kinaishia mnamo tarehe 25 mwezi Julai mwaka 1855. Leo tunamsoma Annie kama mmoja wa watangulizi wa kanisa la Waadventista wa Sabato aliyekuwa na nguvu sana. Katika umri wake mdogo wa miaka 27, leo Annie anabaki kuwa kwenye historia. Haijalishi ni umri gani ulionao, bado una uwezo wa kubadilisha historia. Una uwezo wa kuandika jambo fulani katika historia ya maisha yako, jamii ikakukumbuka kwa kufanya jambo fulani. Ni mchango gani ulionao katika kazi ya Mungu? Ni mchango gani ambao, ni alama gani ambayo utaiacha ambayo watu wanaokuzunguka wataona ya kwamba ni mchango wa muhimu uliouacha? Miongoni mwa nyimbo maarufu ambazo Annie alizitunga ni wimbo namba 158, U Mwendo Gani Nyumbani. Wimbo alioutunga akiwa kule Review and Herald, miongoni mwa nyimbo zenye nguvu sana ambazo tunazifahamu leo kama Waadventista wa Sabato. Je, umebarikiwa na kisa hiki? Basi bonyeza alama ya like ili na mimi nifahamu. Lakini pia usisahau kumtumia mtu mwingine kisa hiki ili abarikiwe pia. Kabla ya kutoka kwenye video hii, nikukumbushe kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili uendelee kupata visa vingi zaidi kutoka kwa 77 Ministries. 77 Ministries, we are going home where we belong.